Imba iyena iyena tu, kwa sababu mambo yote ambayo tulipaswa kuyaona tumeyaona.
Pa Omar Jobe tumeona amevaa jezi namba 2, wakati timu iliyotoka alikuwa anavaa jezi namba 9, na kumbukumbu zinaonyesha kwamba takriban miaka 5 iliyopita Simba Sports Club jezi namba 9 haivaliwi. Mara mwisho ilikuwa inavaliwa na Laudit Mavugo. Je, hii namba 2 Pa Omar Jobe ameichagua ama mmempa tu?
Maswali yako mawili hapo. Kwa hiyo tengeneza swali moja hapo.
Kuhusiana na jezi namba 2.
Sawa, namba 2 mmempa ama ameichagua yeye mwenyewe?
Namba 2. Namba 2. Sasa hapa acha tumuulize Mtambo.
Alikuwa anavaa Garden Michael, yo?
Ah, kweli kwa wazi.
Na kwa nini namba 9 haivaliwi?
Aha. Tumuulize Mtambo kwa nini kapewa namba 2, si ndio bwana eh? Anaitwa nani? Hamisi Mtambo. Sababu swali sio langu kiuhalisia.
Lakini taarifa si unazo semaji?
Hamisi Mtambo. Namba yake sioni. Kwa automatic swali lenu limekufa.
Tulia kidogo taratibu au tukusaidie kupatia.
Sioni Hamisi Mtambo katika hali ya kushangaza kabisa. Andike Mtambo Simba Sports.
Mtambo amekula nyote.
Inaita.
Ipo.
Amepatikana.
Amepatikana.
Tuombe Mungu ashike. Yeye umwambie asije akamaliza shughuli.
Mtambo apokee simu.
Ameita mara moja tusemaje.
Mtambo anapokea.
Itakuwa ndani ya safari ya Tabora. Hilo swali lenu litunze.
Tulitunze.
Tutaendelea kuulizana. Kwa sasa tumtambue kama anavaa jezi namba 2 mgongoni.
Swali lingine ameuliza hapa, kwa nini namba 9
Yeah.
Haivaliwi?
haitumiwi?
Ndio Mtambo alikuwa anajibu.
Yote mawili angejibu. Yote mawili ya kwake.
Yes, ndio kit manager. Manager wa masuala ya vifaa.
We binafsi ni lini umemwona mshambuliaji ama mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anavaa jezi namba 9 na akafanya vizuri? Mara ya mwisho ni lini?
Na akafanya vizuri.
Akawa kweli kama huyu hapa Fred Funga Funga ama Jobe Mashuti.
Laudit Mavugo. Alivaa namba 9.
Lakini baadaye alibadilisha semaji.
Akabadilisha eh?
Akavaa jezi namba 11.
Ah, sawa.
Kwa hiyo naye haikumfaa.
Unajua jezi ni kama nguo tu. Ukiona hii inakubana bana unabadilisha.
Wanasema namba 9 semaji anavaa mtu ambaye boli lipo. Ukiona mshambuliaji anaikimbia namba 9 kwamba boli mguuni alipo. Yeye ndio kuchukua hiyo.
Nitalijibu hili swali kwa picha pana zaidi. Kila klabu inakuwa na falsafa zake na inakuwa na tamaduni zake na taratibu zake kila klabu. Na unaweza kwenda klabu nyingine unakuta jezi namba 4 haivaliwi. Sana sana kwa mfano kama ukienda Ujerumani, jezi namba 4 ni nadra sana kumuona mtu kavaa. Ni kutokana na tamaduni zao. Kwa hiyo jezi namba 9 ndani ya Simba Sports Club inaangukia kwenye huo utaratibu wa Simba Sports Club. Mpaka hapo baadaye mtamwona mtu mwingine anayevaa jezi namba 9. Lakini mchezaji anapokuja mara nyingi wanakuja na machaguo yao kwamba bana, mimi nakuja na nataka namba fulani. Inawezekana alikotoka alikuwa anavaa namba 9, lakini amekuja Simba Sports Club akavutiwa na jezi namba 2. Kwa hiyo kwa sasa tumtambue kwamba anavaa jezi namba 2, lakini tungempata Mtambo kwenye phone angetuambia amechagua mwenyewe jezi namba 2 ama la. Nitakupa mfano mmoja wa Muzamiru Yasin. Wakati anatoka Mtibwa anakuja Simba, alikuwa na jezi yake anayotaka. Kafika hapa akakuta jezi anavaa Boko, kitu kama sikosei. Akaambia hiyo jezi ina mtu.
Namba 2.
Umeona? Basi alichokifanya yeye akafanya tu hivi, basi alichukua ndio hiyo hiyo.
Alichukua ndio hiyo.
Kwa hiyo kuna wengine wala huaga hawaangalii swala la namba na vitu kama hivi.
Lakini semaji, leo tumeona zimevaliwa jezi za Visit Zanzibar. Mtaendelea kuzivaa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama mmevaa leo tu?
Zile ndo jezi za michuano kando na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sijui kama nimeeleweka kwamba tuna jezi maalum kwa ajili ya ligi kuu ya NBC ambayo ndio hii ambayo nimevaa, na michuano kando mingine yoyote ambayo itatokea hapa katikati, ukiachilia mbali ya Champions League, tutavaa jezi hizo ambazo tumezivaa leo. Kwenye Kombe la Mapinduzi tulivaa jezi hizi ambazo tumezivaa hii leo, na kwenye hii michuano ya Kombe la Shirikisho tutavaa jezi hizi ambazo tulizitumia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, pembeni tukiwa na Visit Zanzibar. Bado Tumeibeba ajenda yetu ya Visit Zanzibar mpaka pale ambapo tutaamini hapa sasa mchango wetu unatosha kwenye kutangaza utalii wa Zanzibar.
Msemaji, ratiba ya Simba mwezi wa pili imekuwa kama iko tight. Mnaelekea Kigoma, Tabora, alafu mtaenda kucheza Mzizima Dabi. Unazungumzaje ratiba, lakini pia unazungumzaje safari nzima ya ziara yenu?
Kesho insha Allah tarehe 1 ya mwezi wa pili kikosi cha Simba kitaanza safari ya kuelekea Kigoma, mwisho wa nchi, kwenda kucheza na Mashujaa FC. Mechi yetu itakuwa ni tarehe 3 saa 10 kamili katika uwanja wa Lake Tanganyika. Safari inaanza kesho tukiwa na full squad. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wana Kigoma na kuwaambia rasmi ya kwamba mnyama anakuja kuwapa raha nyumbani kwenu hapo hapo Lake Tanganyika. Wajiandae kuiona Simba yao, wajiandae kuipokea Simba yao, wajiandae kuyaona mema ya Fred Michael Funga Funga, wajiandae kuyaona mazuri ya Michael ya Pa Omar Jobe, wajiandae kumuona Bwana Harusi Hussein Kazi, wajiandae kumuona mtu wa Ulaya Ladack Chasambi, wajiandae kumuona Baba Esther huko, sijui atazima namba 2 ama atazima tena namba 6 ile ile, lakini wajiandae kumuona full package Shomari Kapombe, wajiandae kuwaona mastaa. Mara ya mwisho tuliwaachia kumbukumbu nzuri ya furaha pale Kigoma. Watu wa Kigoma wakafurahi vibaya mno baada ya kumnyoa mtu kwenye fainali. Tunarejea tena Kigoma kwenda kuwapa raha mashabiki wetu insha Allah, na tunataka siku tunatua pale Kigoma, tunatua na matashtiti yote. Yaani tunataka watu wa Kigoma wajue Simba Sports Club amekanyaga ardhi ya Kigoma. Kigoma kuna vumbi jekundu. Kwa hiyo nataka vumbi jekundu linatimuka mji mzima. Tunataka mpaka nchi jirani pale Burundi, Rwanda pamoja na Kongo, wale wote wapate mtikisiko wetu kwamba Simba Sports Club yupo Kigoma hapa, na tuwaalike wa Kongo, wa Rwanda, Wanyarwanda, wa Burundi, wanaitwaje wa Burundi? Wa Burundi wote waje hapo, waje waione Simba Sports Club. Tunawapelekea Kibu Dennis Prosper, tuna vijana wao hao. Tunampelekea Selemani Matola Veron, tunawapelekea Mohamed Hussein Tshabalala, watu wa Kigoma wanakutajia hao. Tunawapelekea Muzamiru Yasin Kiungo Punda, tunawapelekea Semaji la CAF Kigoma.
Na wewe pia umeingia humu
na damdam.
Bwana Ahmed Ally, tutaka tuambie mambo mawili hapa mimi kwangu. La kwanza ilikuwa inazungumzwa kwenye huu mchezo dhidi ya Tembo FC kwamba kuna baadhi ya wachezaji waliondoka kwenye kikosi kwa kutokana na kupata athari ya red eyes. Na ndio tuliona wachezaji wakawa wachache na kuna watu kama Che Malone ilibidi tolewe kwenye kikosi waanze watu wengine. Hilo limesemwa. Lakini la pili, tunajua klabu ya Simba bado tujajua uwanja wao wa nyumbani watautumia uwanja gani. Kwa kuna haya mawili tunaomba tupe ufafanuzi wa kina ili Watanzania wafahamu.
Sisi kwanza tuko nyumbani hapa Tanzania. Kwa hiyo uwanja wote unaojua hapa Tanzania ni uwanja wetu wa nyumbani. Ni swala la kupoint tu leo hapa, kesho pale. Swala la pili. Swala la pili. Imesha.
Mbona jepesi sana?
Mnaweza kupoint hata Avic Town.
Kule
Mashamba yote ya kwenu.
Kule kuna uwanja. Kule kuna kasebule.
Kule kuna kasebule.
Wanafanya mazoezi sebuleni kwa mtu. Nendeni. Mbona ndio maana hawaruhusu muende. Kuna mtu ashakwenda hapa nani? Nani ameshakwenda?
Hakuna.
Hamna.
Kwa kule kuna uwanja ni sebule ya watu, wanacheza kwenye sebule ya watu, si ndio? Koridoni pale.
Baada zile nyumba kujengwa zikakosa wateja, ndio wale mabwana wakapelekwa kule. Kwa kuwa kuna kakiwanja kadogo kwa ajili ya watoto wa wapangaji kucheza cheza.